Sasa bado inakuaje guys, kwa mara nyingine kuna mimi mtangazaji wako anaitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananiitaga John Oni, wanangu wa China wananiitaga Zenshen kutoka Zen Family. Bado siku ya leo kwenye mitambo ya kamera niko na Master OG akishirikiana na Chocho Brown, wapi Mrumi wa Kaskazini. Hii hapa bila kusahau ni No Stress TV, fanya kusubscribe, kushare, kulike na comment, utakuwa umeshikijanja sana, utakuwa umetisha sana, utakuwa hujakosea. Siku ya leo naleta piskali kwenye media janja No Stress TV. Endelea kuvaibuka na sisi. Anaitwa nani? Anaitwa DAP. Inawezekana akawa ameboresha majina yake, atatuambia siku ya leo, au sio? Ila nisiwe mchongaji sana, la maana la kufanya hapo ili wa kwanza kupita na sisi No Stress, subscribe, share, like and comment. Utakuwa mjanja kama Mbavu Moya, kama Chocho Brown, kama Mrumi wa Kaskazini, kama Maston, kama Mr Park. Wapi Director Bilva? E bwana sister, mambo vipi?
Poa.
Unyama mwingi sana.
Mwingi tena sana.
Ipi siri ya kupendeza?
Napendwa.
Kupendwa.
Yeah.
Ndio kuweka kwenye vibe ya kupendeza hivyo.
Kabisa.
Au sio?
Yeah.
E bwana, bila kusahau leo ni siku ya mechi kali, dabi ya kambini, D1 akipambana na Bilombe. Ukiangalia mastaa wa nyumbani kwetu Nyaru Flavor wako hapa, mastaa wakubwa Manguli akiwepo Folo Bugatti pamoja na Nyago Man mbuzi la Kibembe. Sijui labda umepata mwaliko kutoka kwa nani kuja kuwatch mechi ya leo.
Sio lazima nisubiri aliko.
Haikuwa na haja ya kusubiri aliko. Kwa sababu gani labda?
Najiamini.
Unajiamini. Umekuja wewe kama wewe.
Mimi kama mimi.
Haukuhitaji kutembelea gharama ya mtu.
Aka. Kwa nini nitegemee mtu gharama ya mtu?
Alafu DF nina swali moja la kizushi hapo. Hiyo hereni ambayo umetupia. Tuseme ni mahereni kwa sababu ni mawili au sio? Yamekukosa shilingi ngapi hivi?
Mimi siongeagi sana wala niji proud sana. Ni elfu hizo, 2000. Unaweza kaweka mahereni ya gharama kubwa sana lakini yasikupendeze.
Yeah, because kupendeza inachangia na uzuri pia unachangia tukiangalia.
Yeah. Uzuri ninao kabisa.
Alafu tukiangalia rangi yako inazidi kushine sana, inazidi kuwa ya kinyama sana. Ipi siri na mafuta gani ambayo unatumia sana ili kuweka ngozi yako kuwa kwenye hali nzuri kama ilivyo?
Coco Power.
Koko.
Yeah.
Yanakosti kama shilingi ngapi hivi?
Mafuta fulani hivi wala sio bei nyingi sana.
Mafuta ya kijanja sana.
Yeah, elfu hizo.
3,000 tu.
Yaani mimi siweki gharama wote 50,000 wengine wao 100,000 hamna. Mambo yangu ni ya chini lakini nikitoka mtoto wa mwenzio nimetoka kabisa.
Kwa tuseme mpenzi wako hatumii pesa nyingi sana kuspendi kwa sababu DAP apendeze.
Hamna, mimi sitegemei mpenzi.
Kwa pesa unategemea kutoka wapi?
Yeah. Na kazi yangu binafsi kakaangu.
Naamini wanawake kama ninyi ndo akina Chocho Brown anawahitaji, wanawake ambao wanajua kutafuta pesa. Chocho Brown ndo hao nimewapata. Labda unapiga job gani ili kuingizia kipato?
Nisidanganye nasuka.
Unasuka.
Yeah.
Misuko ya kike au ya kiume?
Ya kike.
Maana siku hizi hadi mashoga wa kiume wanasukwa.
Yeah.
Master anajua siri yao wao.
Au sio wa kiume.
Okay, bane, labda hii ngoma nyeupe hiyo yenye nembo fulani ya kigari hapo ya kampuni ya Louis Vuitton imekosti shilingi ngapi ili kuipata?
Hii gari yangu hapa.
Yeah.
Hii nguo yangu nisidanganye 50,000 ilikuwa na nguo yake ya chini 50,000 ndo nimenunua.
50,000.
Yeah.
Labda kwa kuinunua hiyo au kuhisi kama utaingia hasara ya kitu fulani.
Hamna, sasa nikasikia sana.
Alafu nikiangalia kwa kule ni watu wa D1 ndio wanazidi kusherekea. Kwa siku ya leo kwa upande wa timu gani labda?
Diwani baba, sisi kwa Bilombe mimi hamna, siwezi.
Lakini ukiangalia mtu wako Nyago pia akiwa na follow pale, wote ni watu wa Bilombe.
Watapambana na maisha yao bana.
E bana, kwenye mambo kama na haya kufurahia hayaombi mtu kujipatia stress.
No, no, no kabisa. Kila mtu ana kitu chake anataka.
Raha jipe mwenyewe.
Wenyewe kabisa.
E bana, siku ya leo ungewaambia kitu gani watu wa No Stress TV?
Nawapenda sana mno, tena nataka wanisupport.
Unawapenda.
Yaani hata wakiniona tu mimi yule wasisahau. Kani
Alafu nina mtu wangu USA anaitwa Director Bilva ameniuliza hivi, huyo mdada huyo Piskali ana mchumba?
Ukitazama mimi kwenda kosa mchumba. Mchumba ninaye.
Kabisa.
Yeah.
Alafu director Bilva ndo amekufa na wewe sasa.
Ah, unajua hiyo ni bosi tu, atabaki kwa bosi, hawezi kwa mchumba.
E bana Bilva. Ndiye anasema ya kwamba wewe ni boss tu bro. Kuwa kwenye sehemu ya mchumba haiwezekani. Alafu anakubali sana kwa kazi kubwa ambayo unazidi kuifanya hapo United States. Anakubali video ambazo unazitengeneza, cause zidi kupambana sana. Maana atazidi kupambana yeye kama yeye DIEPPY. Labda mpenzi wako anaitwa nani?
Ah, anaitwa Kevin.
Kevin.
Yeah.
Lakini kuna ndoa fulani ambao uliwahi kutoka na Nyagomani. Ilikuwaje mpaka ukaachana na Nyagomani hadi kwenda kwa Kevin?
Ah, nikwambie bro, usiishi maisha ukariri.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi naishi ninavyotaka. Sikariri tu life yangu ya nyuma ilikuweje, no. Naishi ninavyotaka.
Kwa maisha yako hautaki kupangiwa na mtu. Maisha yako wewe kama wewe, hautaki kupangiwa na mtu.
Hamna, sitaki.
Unataka uishi utakavyo wewe kama wewe.
Kabisa.
Labda ungewaambia kitu gani wanawake ambao wanaendeshwa na wanaume kisa pesa?
Waache ushamba na waache utoto.
Kweli kabisa.
Akue kabisa, tafute hela, ajiendeshe maisha yake mwenyewe, sio kutegemea mwanaume.
Ya, na vile vile msanii mkubwa hapa nyumbani kwetu Folo Bugatti ameachwa na mke wake. Mke wake amekwenda kuishi nyumbani kwao. Labda ungemwambia kitu gani siku ya leo?
Ah, kama nimseme, umesemaje?
Folo Bugatti ameachika kwa sasa, ni bachelor, ni single. Mke amekwenda amerudi nyumbani kwao. Labda ungemwambia na ungemshauria kitu gani?
Ampelekee moto. Shida ampelekee moto.
Bana Dieppi anakuambia kwamba tatizo na shida kubwa ya mke wa Folo Bugatti kwenda nyumbani kwao, Folo ampelekei moto. Labda tuelewe moto wa kiasi gani ambao apelekewe.
Ah, bwana eh. Inawezekanaje tu mwanamke unampa kila kitu, unampa sehemu zote una
Yeah.
alafu tu akaja akachukua maamuzi ya kurudi nyumbani wewe.
Okay.
Kupelekewa mtu ni level nyingine. Mwanaume anataka kuchita lakini akiwa anakupelekea moto vizuri, wewe ubanduki.
Ya, inawezekana maana tukiangalia mke wa Nyagomani anafanyiwa vituko vingi sana na mbuzi na kibembe, lakini atokagi pale. Labda siri ya mafanikio ni nini?
Ah, yule si mbuzi tu basi binadamu yule.
Labda ulivyokuwa kwenye mahusiano na Nyagomani, ulihisi ana matatizo gani?
Wewe ushasikia mbuzi. Mbuzi anaga sifa nzuri, anajikojolea, mdau tena jinyea. Wewe sio mtoto yupo ni ananikikohozi hapo.
Bana Dieppi ana maneno mengi, afu ana kauli nyingi sana za kutisha. Ya, ila tuseme kwamba tumemzoea hivyo na ni mtu ambaye anaongeaga ya moyoni, akwagi mtu wa kuficha maneno, akijisikia kuongea anaongea, maana anaishi atakavyo, aishi kwa kupangiwa na mtu. Connection anatafuta yeye kama yeye, na atakagi mambo mengi na hanaga mambo mengi.
Na sitegemei mwanaume mimi, sitegemei mwanaume kabisa.
Cause utegemeaje hata kupata hongo kidogo kutoka kwa boyfriend wako?
Ajisikie zawadi kwa mpenzi wangu hii, surprise kwa mpenzi wangu hii, nitapokea tena kwa roho moja. Sio uniambie muda tu, oh baby siku hizi nimekosa mafuta, oh baby sina simu, oh baby sijui Valentine Day ninunulie nguo, oh baby sijui nini. Mwenye kama ni mwanaume anajiongeza. Anasema hapa mpenzi wangu anatakiwa afanye hivi, nimfanyie hivi ili mambo yawe fresh.
Bana mda wote ulikuwa nami naitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wajanja wa Korea wananiitaga John Wood. Wanangu wakina Chocho na Mrumi wa Kaskazini Masoni OG wananiitaga Mbavu Moya kutoka Zen Family. Bana niko na watu wangu watatu siku ya leo. Niko na Masoni OG pamoja na Mrumi wa Kaskazini, pia niko na Muhuni Mr. Kipensi. Anaitwaga nani? Chocho Brown. Bana salamu za dhati zimfikie bosi wangu, mabosi wangu, watu wa samani na watu wa faida sana kwangu, akiwepo Tupac pamoja na Director Bilva. Na wakubali sana, tukutane next day. Ciao.